Hey, yeah, yeah. Oh, ah, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama.
Shemeki tena, wewe ni mwanamke mwenye roho nzuri sana kama ulivyo wewe mwenyewe. Alafu kitu kingine ambacho mimi narumba ni kwamba una budito wa kajere.
Shemeji, mimi pia ninapaswa niwashukuru na nisisahau kuwaomba msamaha kwa ajili ya familia yangu, maana ninajua Jeremia kuwa hivyo sababu atakuwa ni baba.
Hapana mwanangu, baba yako hahusiki na chochote. Nadhani leo utamjua muhusika. NTEMI, mwelage zena.
Ni shemeki tena. Kesho kajere kanaenda kupona. Na kuhakikishia hilo shemeki. Kesho kanaenda kupona, kanakuja kamekuwa kazima kabisa. Kwa sababu hata mganga mwenyewe alisema, yani alivyo mdeshi tu alivyoiona, alivyokuona tu unanga, akasema kanapona. Kwa hiyo kesho mambo yanaenda kuwa vizuri kwa sababu hata aliyehusika tulisha ndeba sasa.
Wewe mama umerudi tena. Hivi unajua ni matatizo gani ulionisababishia? Napata tabu mpaka sasa hivi mimi wahenga wamegoma kupanda. Ni kwa ajili yako. Alafu bado tena unarudi kwangu. Hivi hunijui vizuri? Hunijui?
Baba, hube mfumo hena.
Ndiyo. Mimi ndiye mganga.
Baba nisa kana tena mihoyo nyingi sana. Nisa kahena baba nali mpole na tena mihoyo nyingi. Nalitogwa mhayo gumo du. Akajele kadugu kane, karafiki kane kapile. Umulimu nela hena unguyo walyaga mikoma ya kutosha. Numujo buganga wingile. Uniwila kuli bebe nung'wila ntwalage. Nakamo nunyanda ng'wene utuhoye nang'we. Nalitogwa baba kajele kapile. Kapila kajele.
Mgonjwa wenu sina uwezo wa kumponyesha. Ndugu yenu sina uwezo wa kumponyesha. Huyu mama kanisababishia matatizo makubwa sana. Wahenga wamegoma kunielekeza. Nitamtibu vipi?
Aliyo baba mfumushi baba, hamo utanidebile baba, utanikwaga. Utena waiko nigone ne NTEMI. Yani abahenga badume kupanda kumpejo jele, bakapanda kunoga. Nulu hamuka utangwigwaga shi baba NTEMI siza hamo. Baba nadebile gete uli na masamva bahenga uli nabo, ila bakakwinhaga bugota wa kwambilija banhu. Batakwinhaga wa kuloga banhu. Ulu nulina bugota wa kuloga baba, ni wajikalucha pye nguku mipo lujobi ng'ombe ubinsabi, uleke ubutumbavu ubu. Jaga kubakoye nindagila ukahembe kwe. Bali na bugota n'ubusabi bali nabo. Nalitogwa baba kajele kapile. Nakuja nubebe pye na bahenga bako. Nakukubucha baba na bahenga bako hibega. Nalitogwa jele baba apile. Apile. Tumbavu bebe. Unidebile sizo nene. Nakuja nango baba hibega pye na bahenga bako kubalinilako. Ubinje.
Mganga, naomba babu nisaidie. Nihurumie mimi. Najua nimekosea, lakini nastahili pia kusamehewa. Unaona matatizo yanayonipita sasa hivi. Nitashindwa kuishi kwenye hiki kijiji kwa amani. Unaona sasa hivi alichonifanyia NTEMI, mpaka kanipiga na viboko. Huoni kama nadhalilika? Naomba unisaidie, mponyeshe yule kijana. Nipo chini ya miguu yako. Nisaidie kwa moyo wako.
Wewe mama huna hata aibu kuniomba msamaha. Kwa matatizo ulionisababishia, bado unaniomba msamaha. Hivi wewe mama hunijui?
Hunijui vizuri. Sasa kwa taarifa yako nataka nikwambie, mimi nilipiganaga na upepo nikaukaba roba na ukafia kwenye roba yangu. Nilishawahi kupigana na radi na nikaitegua mguu. Nilipigana na shetani nikamchania mashati na akatoka anakimbia. Wengine wanatumia usafiri fisi, mimi wanatumia sisimizi au umbu.
Baba, naomba unisamehe.
Wewe uko sawa, una nia ya kumsaidia ndugu yako. Sifa zako ninazo, taarifa zako ninazijua. Yeba!
Kangilijaga baba mfumu, lekaga kwiyayula tumbafu. Kangilijaga baba. Tumbafu ebe nandebile mfumu omoto emushinde koye nindagila. Ule nabo chilo chilwa. Tujake kangilijaga mailu, kangilija tuje. Aga apero jere tumbafu ebe.
Kwa hiyo lengo lao lilikuwa ni kusambaratisha mapenzi yetu.
Wifi, lengo lao sio kusambatisha mapenzi yenu tu. Lengo lilikuwa wewe uwe mwehu na Nyanjige amchukue Jeremia. Mama yake na Nyanjige akakosea masharti. Alipewa kutengeneza dawa na ile dawa itakiwa kuonekana na mtu yoyote. Kwa hiyo litakiwa wewe ndio uwe mwehu na Jeremia awe salama. Lakini ile dawa ilivyoonekana na mtu yoyote, wewe ndio ukawa salama, Jeremia akawa mwehu.
Jeremia mpenzi wangu, pole sana kwa yaliyokukuta. Hivi kumbe umekuwa chizi kwa sababu yangu. Nilitakiwa niwe mimi badili yako. Nisamehe sana mpenzi wangu, lakini pia ninakuahidi kwa namna yoyote utakavyokuwa mimi nitakupenda. Hakuna atakayetutenganisha. Na kuombea kwa Mungu pia utapona. Basi mimi naomba niendelee kuwaomba msamaha, kwa sababu kama Jeremia kuwa hivyo sababu ni mimi. Lakini kila siku namuombea kwa Mungu. Naamini tu atakuwa sawa, atapona.
Hey. Najua shemeki nikwambie, na huyu langu we hujakosea popote. Utina hubagose gose huko bise. Sisi ndo tukuombe msamaha. Kwa sababu mpaka hivi tunapoongea hapa sasa hivi wihubile ni familia yako kwa sababu ya aka kajere. O sisi ndo tunakuomba sasa msamaha wewe. Si ndio eti?
Karibuni, karibuni sana, karibu sana. Pia poleni kwa mateso ya walimwengu, poleni sana.
Asante, karibuni na nyie sasa.
Ndiyo, iko kuja kwa ajili ya kusaidia, maana iko ona kuna mtu iko pata tabu, iko pata tabu sana, lakini haina shida hiyo mtu, ndio maana imekuja kwa ajili ya kuweza saidia. Ila wewe mama, tabidi upate adhabu.
Naombeni mnisamehe, sintarudia tena.
Hapana, tabidi pata adhabu, maana hata kiti yetu iko patia adhabu. Haitoweza kabisa tibu ndani ya majuma mawili, haitaweza tibu na haitapata hata chakula, iko shindia maji. Kwa hiyo na wewe pia tabidi pata adhabu.
Yaani nyinyi wa binhagido ya adhabu lakini akajere kapile. Mimi naomba mnisaidie kajere kapile tu.
Tapona, tapona, itabidi mlete kesho, mleteni kwa kiti wetu ili aweze zinduliwa, taweza kupona kabisa. Lakini iko ona kuna tatizo, Kuna kijana iko peleka chakula chenye sumu, iko taka poteza kabisa, ondoa duniani, takapotezea uhai. Lakini msijali, sisi tupo, tafanya rinzi, tamlinda kijana asipate tatizo.
Hivi baba mfumu nikwa sisa nuru nikwa sagala hamo matugane. Nani ali akumwina sumu jeraje?
Tupo kwa ajili ya kuleta amani na hatupo kwa ajili ya kuleta chuki ya walimwengu. Walimwengu na roho mbaya sana, iko taka poteza ndugu yako, lakini tunakushukuru wewe kwa moyo mzuri unaonyesha wa kuweza kumsaidia ndugu yako. Basi mleteni kesho, iko fanyia matibabu na kiti yetu iko saidia ndugu yenu iko pona. Tumekuja kwa ajili yenu ili tuweze saidia tatizo lenu, maana tunaona kijana iko pata tabu, lakini haina shida kabisa.
Kwa hiyo umesema kesho ndo tumlete?
Mama wezi jibu swali lako, wewe pia ni sehemu ambayo unastahili pata adhabu, maana unasababisha huzuni kwenye familia isiyokuwa na tatizo. Kupata adhabu.
Naomba sasa mimi ni bocheti. Kwa hiyo ndio umesema kwamba kesho tukalete sasa kachere kakupileti.
Ndio, leteni kesho, tapona kabisa. Lakini naomba mtoe kwenye nyasi, toweni kabisa vichakani jioni hii, wekeni nyumbani, maana walimwengu watu wabaya sana, iko weza mzuru. Fanyeni hivyo basi, naweza ondoka, nendeni.
Ah, giko tu. Tutamleta ila hakikisha gari pile ntondo.
Pana shida.
Aratumu kupira baba.
NTEMI mwanone, wewe kwenye hii familia sio rafiki tu, umekuwa ndugu wa damu. Umeonyesha upendo wa kila aina. Nakushukuru sana. Mungu akuinue, Mungu akubariki mwanangu.
Yaani kamayu kwa kweli. Ngoja nikwambie Mayu, yaani mimi usinilumbilije sana. Kachere ni kandugu kangu. Tumejipendana toka tutali bato bato. Kwa hiyo kale ni kandugu kangu.
Shemeji, yaani mimi nina furaha sana. Nahisi furaha yangu haielezeki. Kilichobaki mimi nahisi namuombea tu mume wangu apone. Yaani hili jambo likaende vizuri.
Kaka, ukweli wewe ndio umekuwa shujaa wetu. Kiukweli sijui hata niseme nini. Kaka, umetufaa sana sisi.
Sasa linda ntondo lulu. Kachere kanaenda kupona. Kwa sababu kale kaganga kalisema. Halafu kenyewe si ndio kalimfanyia hivyo na kumponyesha kanaweza. Kesho kachere katapona. Nalimuira.
Kaka, japo mimi na furaha, lakini bado mimi na maswali yangu. Hivi ni nani aliyetaka kumuua kaka Jeremia na chakula chenye sumu?
Na huyo mtu inaonekana alikuwa anafuatilia hatua kwa hatua. Yaani nisingewahi tu alikuwa anakula kile chakula.
Alafu ungoje kwanza na muirangu. Yaani kwamba huu muda sio kuanza kujadili sasa hivi. Tunatakiwa tukaombee Kachere kesho kapone. Halafu uwahaga kumwina sumu hawezi kutuumiza masala ubise. Atutu sati masala.
Shemeji, mimi nilikuwa naomba niwapishe kidogo nikaongee na simu. Niongee na Maria nimpe hizi habari njema.
Shemeki, wewe hu shemeji wanoa ukweli. Yaani wewe ni shemeji yangu wa ukweli. Halafu kwenye tumboni kwetu suna katoto ketu eti. Si ndio kwenye tumboni kwako sasa eti? Sawa sasa nenda tukaongee na mtu wose wose.
Kwa hiyo shangazi kaamua kumleta ili iweje? Kwa sababu kama hapa muoaji ni NTEMI, je, NTEMI likikataa atalilazimisha au ataondoka naye?
Ye, ubebe nalīkūkumya sīngī wagaya mhayo. Ūlū ūlamula mhayo Atiho okūnemeja, ūntemi atīko kūng'halalīja.
NTEMI huyu huyu. NTEMI ninayemjua mimi akiamua jambo lake lazima linatimia. Yaani mi NTEMI namfananisha kama simba wa porini. Akiwa porini hakuna mnyama yoyote ambaye anaweza akamwingilia au kumjeruhi kwa chochote. Ehe.
Ūntemi oko ng'wenūyo abishimba, abipūlī, ibisūbūya, lakini atīko okūnhebeleja sengi ogaya mhayo, lazima akūndegeleka dūhū. Tūlīho haha ūkūbona.
Eti nasikia kwamba kashangazi kanaondoka na mama kwenda mjini.
Nūnene hakigwa īyigolo alīyomba kaje nang'hwe lakini ūsengi odahaga aje na Teddy īlīlīntemi lyūlema.
Katedi bora watuachie tu kwa sababu tumesha kazoea na kana uchangamsha huu mji.
Kwahiyo ūbebe oyegaga ūkūja ūmayū mujini, ūtantogilwe?
Labda niweze kwenda naye.
I'm looking for you all the time but you are sitting here. Why are you suddenly silent?
Tayari.
Lakini Teddy, hayo hayakuwa makubaliano yetu. Makubaliano yetu yalikuwa ni kwamba mimi na wewe tutakuwa tunaongea kirafiki, lakini wewe hayo malugha unayoongea utakuwa unaongea na baba yako au na Remi.
Ūnene biya, nīyo biya gete biya. Kwanza nīyo nene nakasataga ntwe mara kwa mara mukūnikoya, nīyo ūnene mukūnikoya. Halafu ng'wanikebe nani okūwīlaga ūkakomole īngobo yane ūng'wisandīko ūmo nalīnatūlile? Ha? Nani okūwīlaga ūkikomolemo? Nīyo yalī kwitina yibegi gete okikomolaga mo. Nani oko twandyaga kwimanīla īhaha angū?
Auntie Lemi, hivi unaongeaga malugha gani wewe?
Kwani ūbebe ūlīdeba nalīyomba kī?
Okay, let me leave you.
Aka! Ūnene nalīkūwīla mhayo gong'wenda gwane ūbebe ūlīniwīla maka genago. Hī Kisukuma īsho ojile lūlū ūkilanga ūkwenūko īhaha? Angū, ūng'wenda gwane ūgūshoshe mo ntī kūjota.
Umekaelewa?
Nakelelwa īkinehe lūū nang'hwe ūkūnikoya dūhū. Nene nalīyomba habari ja myenda nang'hwe ūlīniwīla nakelelwa īkī lūūlū.
Poa. We Manzi. We Manzi. Simama basi. Mbona waga nakuita mara kibao afu na nikaushiaga tu kwa nini?
Ndo nimesimama na kusikiliza. Si ulitaka nisimame? Basi nakusikia.
Sawa. Mimi nakuelewaga kinoma na unashindwa kunielewa. Si kwa nini? Na unajua kabisa fika kwamba mimi ni mwanaume ambaye nakupendaga kinoma. Na somo la kwanza tu nakwambiaga kwamba nakupenda kinoma. Kwa nini unashindwa kunielewa? Eh?
Hivi mwanaume unajielewa kweli? Nakuuliza unajitambua? Naomba tena unisikilize kwa makini. Siku yoyote ambayo nitakayopita nikakutana na wewe, naomba usinisimamishe na kuniambia huo upuzi upuzi wako. Hivi ukijitazama wewe, unaweza ukawa na hadhi ya kuwa na mwanamke kama mimi? Eh? Wewe.
Wewe mbona ni mwanamke kama wanawake wengine? Na ni Mwafrika kama Waafrika wengine? Eh? Kuna wanawake ambao rangi zao zipo kwenye bendera za mataifa ya mbali na hawalingi. Sembuse wewe mwanamke wa kulia kande. Sikiliza, mimi nilikuwa nimejichanganya tu, nimekusimamisha tu. Unaona? Sema simba akizidiwa huaga na kulaga hata nyasi. Mimi na madem na madua kali yani. Ushanielewa? So wewe mwanamke gani wa kulia kande? Wewe usinichanganye bana. Mimi na mademu wakali nakwambia. Mimi na mademu wakali tena wako mbele, hawapo hapa Bongo. Empita hivi bana, usinichanganye. Kwanza ushaanza kunikata steam.
Sasa mbona mjomba anatumia cheo chake vibaya cha ujomba?
Yaani nikwambie kitu rafiki yangu. Yaani kwa hali niliyofikia sasa hivi na mjomba, mimi naona kabisa hatuwezi kuendelea kuishi pamoja. Kitu ambacho natakiwa nikifanye ni kushughulikia swala la mwanangu, na nikishampata niende naye mjini nikaendelee kufanya mambo yangu.
Alex, mimi nikushauri tu usitumie nguvu kubwa. Cha msingi uende kisheria, kwenye ngazi za kisheria uone.
Ni kweli hilo swala nilikuwa nalifikiria, lakini naona kama nikienda kule ndo nitamkosa kabisa mwanangu, kwa sababu atasema yule mtoto bado ni mdogo, anahitaji kukaa na mama yake.
Ni sawa, hata mimi mwenyewe naelewa hilo swala la kuhusu kutokupewa wewe mtoto ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini vizuri ungefika pale mkazungumza na ingejulikana kwamba mtoto ni wa kwako. Sijui umenielewa? Alafu ukifika pale ujanja ujanja hutakuwepo bro.
Hilo nalo neno. Unajua nimekaa nimefikiria, nimeona hata nikienda kule, hata kama wakiniambia nimlee mwanangu, nitaendelea kumlea pale atakapofikisha umri wa kumchukua nitamchukua. Na nafikiri mpaka hapo kutakuwa hamna janja janja.
Usipaniki rafiki yangu. Ni hivyo tu, hata yule mama wa yule mtoto akihitaji unampa.
Lakini unajua ile familia ni ajabu sana. Kwa sababu hata mambo yao kabisa yani hajakaa na hizi tamaduni zetu za Kiafrika. Hivi kweli mtu unawezaje kumng'ang'ania mtoto? Unajua hicho ni kipaji.
Ni kweli kabisa. Lakini kwa mila zao ni kitu cha kawaida, ndio maana wao hawaoni ajabu kumlipia mwanamke na mwanamke kumlipia mahari mwanamke mwenzie na akaenda kupata mtoto.
Ila pamoja na mila zao sasa hawanitishi kitu chochote. Si unajua mimi ndo mwamba. Yaani sasa hivi nilivyo hapa ninavyokuambia, tayari nishapata mchumba.
Wewe usiniambie. Sawa, huyo wifi anakuja lini ulingoni?
Ah, wewe usiwe na haraka bwana. Unajua siku ya kumleta ni kwanza ni surprise.
Mimi sikuwezi.
Umeona? Alafu mwenyewe utaaminia.
Umlete.
Kaka, naomba ujishikilie. Tena naomba ujishikilie na haya maneno yako. Lakini ni sawa, umenisifia. Rangi yangu ipo kwenye bendera ya taifa, ndio nakubali. Pengine labda ina thamani kubwa, tena sio labda, ina thamani kubwa sana katika hii dunia. Sio kwa hawa wanawake wako wenye rangi zenye mataifa wengine huko sijui unaowasema wenyewe sio sawa. Hebu mtazame, we nitazame rangi yangu. Nitizame kuanzia juu mpaka chini. Angalia, angalia. Umeshakuona kovu lolote? Au labda umeniona nina rangi mbili?
Kwanza ushanikata stimu, empita hivi bana, changanya utembee. Mwanamke gani? Mimi na mademu wakali, mimi na mademu wakali kinyama. Tena hawapo hapa, wako mbele. Unaona? Wako mbele yani. Mademu wakali kinyama yani. Sasa mbusi wewe mwanamke gani wewe? Empita hivi bana, mimi unanikata stimu.
Yaani wewe mwanaume bana, hivi ukijitazama, mwanaume kutwa nzima uko hapa, umekaa hapo unavuta sigara. Kutwa nzima kuomba hela wa kaka wenzako. Wewe si mwanaume unajielewa. Hivyo unaweza ukanihudumia mimi? Nikuulize tu. Minza kama mimi unaweza look at me. Look at me. Unaweza ukanihudumia? Hivi unajitambua kweli wewe?
Huna shape, changanya, tembea.
Sasa naomba unisikilize. Hata kama ni mwanamke, sio unichukulie kawaida au unichukulie poa. Sasa basi, naomba siku nyingine tukikutana usinisimamishe, na nitakuja kukuashia timbwili wewe na huyo joji wako. Hamtokaa muamini. Mimi ndo Minza, mama wa matashtiti, nitakuja nikuonyeshe.
Mimi na mademu wakali zaidi yako. Tena ukiniona mwanamke mwenyewe hajielewi, hana mbele wala nyuma.
Suruali.
Mimi nampa ofa, hii ni ofa hii. Angekula surprise hapa yani. Mimi mwamba, mimi ndo makala, mwamba hapa kijijini. Mimi namuita nani, nimpe fursa kidogo atembee na mimi, anajiona ye namna gani. Yaani wanawake mademu wengine bana. Yaani mademu wengine sijui wakoje yani. Empita hivi bana. Mimi nishanikata steam kwanza, steam yangu imekata yani hata sijamaliza, sijakaa vizuri. Ubongo haujakaa poa.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo.